Warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo Allah ametufikisha siku nyingine tena, tunazungumzia tafsiri ya jina hili, faida ya jina ya Arrahman au ya Rahman. Mtu yeyote atakaosoma jina hili mara 100 baada ya swala faradhi, baada ya swala faradhi mara 100, mtu ambaye mwenye shida kumbukumbu, mtu ambaye anashika jambo ashikiki, anakuwa anasahau sahau kwenye masomo, aidha anasahau sahau vitu bila sababu tu, anakuwa kumbukumbu. Hata mtoto ambaye yupo shule anasoma, lakini kumbukumbu zake si nzuri katika kuhifadhi kwake masomo ama Qur'an, basi baada ya swala faradhi, baada ya swala faradhi asome Arrahman ama ya Arrahman mara 100 baada ya swala ya faradhi, mara 100 au mara 255 kupitia jina hili la utukufu wa Allah, jina hili tukufu la Allah, basi mtu huyu atakuwa na uwezo wa kumbukumbu, atakuwa na uwezo wa kuhifadhi mambo na atakuwa na moyo wa ukarimu, atakuwa na kumbukumbu katika kichwa chake, atasoma jambo atakuwa alishika. Pia vile vile atakuwa na moyo wa ukarimu, atakuwa na ukarimu katika moyo wake. Pia kumbukumbu atakuwa nazo, atakuwa na uwezo wa kuhifadhi mambo mbalimbali. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.